Moyo uliochangamka ni dawa. Unajua mtu akichangamka ni mwenyewe tu, hata nje tu unamwona mtu amefanya nini? Amechangamka. Yaani hata kama hajatabasamu unamwona ametabasamu yani. Kwa hiyo moyo wote, yani jizoeze kuuchangamsha moyo wako. Hiyo ndo dawa nzuri ndani ya moyo. Ulishawahi kumwona mtu mwenye uchungu anavyokuaga? Mtu mwenye uchungu, hasira, maumivu, kinyongo, yani ile sura, yani hata ukimwangalia kabisa unajua mtu mbona sura yako imefanya nini? Imekunjamana. Nani aliulizwa? Aliambiwa sura yako imekunjamana. Kaini aliulizwa na Mungu, mbona sura yako ime nini? Imekunjamana. Anasema, je, usipofanya vema utapata kibali mbele za Mungu? Fanya vema kusamehe, fanya vema kuachilia. Ndio maana unakuta watu wanakuja hapa apostle wanaomba. Ukimwona mtu yani ni mzee, unajua yani paka ukimwona mbona huyu bibi, lakini akishaombewa, akishafunguka, ile hali ya uzee wote ina nini?
No.
Inaondoka. Anabaki yani kama binti wa juzi wa miaka 18 au 15. Lakini unakuta ni mtu ambaye ana umri, lakini ni nini? Ni moyo wake haujachangamka. Moyo wake umebeba vinyongo, umebeba watu. Kwa hiyo unakuta mifupa yani inakondeana. Inavyosema kukausha ile mifupa. Hey, mbona mtu kapuputika ghafla? Yani amekonda ghafla. Huyu ana shida. Ukimwangalia tunajua kabisa mtu ana nini? Ana shida moyo. Mifupa ime nini? Imekunjamana. Haleluya. Na pia neno la Mungu linatuambia tafuta kwa bidii kuwa na amani na nani? Na watu wote.
Na watu wote.
Kwa kama Mungu anasema, ukisoma kwenye ile ya Waebrania 12:14 hadi 15, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nini? Asipokuwa nao.
Wanao.
Anasema tena tusifanye nini? Tusipungukie neema ya nani? Ya Mungu. Utaweza kujiuliza, mtumishi, mimi sijaipungukia neema ya Mungu. Lakini ukiwa na uchungu, tayari neema ya Mungu imepungua ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio anasema mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipua ndani yake.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na uchungu ndani, tayari neema ya Mungu imefanya nini? Imepungua, na nyingine inakuwa imeondoka kabisa, sio kupungua tu. Nyingine inakuwa imefanya nini? Imeondoka kabisa. Kwa Mungu atusaidie mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Tujifunze kusamehe na kuachilia.